Mtazamaji wa Sunrise TZ, majina yangu matatu naitwa Fasadi Mohamed Salanga. Leo niko nyumbani nikaamua tushare kitu kimoja hivi, jinsi ya kukaanga korosho kwa njia ya kawaida kabisa. Wengi wanakula hawajui vitu gani vinafanyika wakati wa kukaanga korosho. Husika nami mwanzo mpaka mwisho. Kitu cha kwanza, unachukua bati lako, unaandaa bati. Hili bati ndio linatumika kwa ajili ya kukaangia korosho zako. Kwa hiyo unaandaa bati kama hivyo unavyoona. Hivyo unaandaa bati lako, ukiliandaa mara moja tu, siku nyingine unakuchukua unalitumia tu basi. Kwa hiyo mimi nikaona hizi korosho za zawadi ambazo baba na mama waliniwekea, nikaona sio mbaya tushare na nyinyi, tuwe pamoja, tuangalie jinsi gani hizi korosho tunaziandaa. Nikaandaa bati langu kama hivyo, nikaliset vizuri kama hivyo, liwe kama pembe nne fulani hivi. Umeona? Kama hivyo. Baada hapo nikaanza kutoboa matundu hapo katikati kwa kutumia hilo panga. Napiga matundu, matundu yanawezesha ule moto kupenya pale chini na kufanya korosho ziweze kuungua. Kitu cha kwanza nikaanza kuchagua korosho zangu, zile korosho kubwa nikaweka kwake, zile ndogo pia nikaziweka sehemu yake. Lengo hasa hizi kubwa zinachelewa kuiva, zile ndogo zinawahi kuungua, kukaangika vizuri, kuiva. Kwa hiyo nikatenganisha hivyo, hizo ndo korosho zangu. Kwa wale ambao mzifahamu hata korosho kabla hazijabanguliwa ndo hizi hapo. Haya sasa. Kwa hiyo pale nilizichagua korosho zangu, baada ya hapo nikawasha jiko, unapikia nje hizi korosho unakaangia nje, nikawasha jiko, nikaweka kuni zangu. Baada ya hapo nikaenda kuweka hili sisi tunaliita gae, hiki nani changu, kibati changu ambacho nimekiandaa. Nakiweka jikoni. Baada ya hapo naweka korosho zangu na kuanza kuzigeuza geuza. Chini moto unawaka mkubwa tu na unaanza kuzigeuza geuza. Kwa hiyo hapo kama unavyoona hivyo, hapo hivyo hilo gae korosho zina nani pale zinaiva, naona hivyo nazigeuza. Usizikaribie sana kwa sababu korosho zina mtindo wa kurusha hayo mafuta, yanaweza kukumwagikia usoni na yakakuchubua. Kwa hiyo unakuwa unazigeuza ukiwa mbali na mtu ambaye unatumia kugeuza, jitahidi uwe mrefu. Hii video kwa ajili tu ya uweze kufahamu, na kwa sababu kuna mambo mengi hatuyajui. Niambie kitu gani hatukijui tuweze kushare vile vile. Kwa hiyo kama hapo unavyoona hivyo, nadhani unaona hapo saizi moshi umekolea hivyo, naendelea kuzikaanga hapo, zinatoa mafuta mafuta fulani hivi kama hayo unavyoona hapo. Hayo mafuta ndio yanasababisha hizo korosho zilipuke na zikaangike vizuri. Kwa hiyo nazigeuza geuza ili zote ziweze kuungua na zitoe hayo mafuta. Umeona kama hivyo. Hapo naendelea kuzigeuza kama unavyoona hapo, chini moto unawaka, usisahau hilo, chini moto unawaka, na hizi hauwezi kukaangia ndani hata ikawa vipi. Moshi wake huu ni mkali mno. Kwa hiyo tunakuwa tunakaangia nje. Kwa hiyo kama hivyo hapo, unaandaa tu jiko la faster faster, unaendelea kukaanga hivyo. Wajasiriamali wengi huku wanakaanga hivyo na wanauza mitaani korosho kwa kutumia njia hii ya kukaanga. Zipo njia mbili, ile ya kunani ya kuchemsha na hii. Kwa baada hapo nikachukua moto chini nikadakisha hapo juu, unadaka huu moto. Umeona kama hapo hivyo ilivyo hivyo. Utaniambia kwenye comment, sisi huku tunaamini mafuta ya korosho huwa ndo pia wanatengenezea sijui nini mafuta ya ndege pia, sijui mimi sifahamu, ila usiku wetu tunaamini hivyo na sijawahi kuuliza sehemu. Wewe unaweza kuniambia hapo kwenye comment kama kweli au sio kweli. Kwa hiyo nitasogeza jiko langu kama hivyo, nitageuza korosho zangu hizi hapo, ni hapo zinaendelea kukaangika, na zingine ukichelewa hapo zinakuwa zinaungua. Kwa hiyo unakuwa unazisambaza sambaza vizuri ziweze kuungua. Baada hapo nachukua maji au mchanga, nazima korosho zangu ili zisiweze kuungua. Haya, kutokana na ugeni wa muda mrefu sijafanya kazi hii, kuna baadhi ya korosho hapo zilikuwa hazijaiva vizuri. Kwa hiyo natakiwa nizirudishe tena kwenye gae langu. Umeona hapa nachochea tena jiko kwa ajili ya kuzirudisha baadhi ya korosho ambazo zilikuwa hazijaiva vizuri. Kwa hiyo kama unavyoona hivyo, naongeza moto kidogo hapo ili niweze kuweka lile gae au kama lile bati. Nikisema gae inaweza kukupa shida kidogo kunielewa. Kwa hiyo nachukua lile bati naenda kuweka tena hapo jikoni ili niweze kukaanga tena. Kwa hiyo kama hivyo umeona nimeweka hapo, nachagua. Umeona hizo kuna hizo ambazo zina rangi rangi kama njano fulani hivi, hizo hazijaiva vizuri. Kwa hiyo nazirudisha tena. Nazirudisha tena. Jitahidi kidogo unapozichukua hayo mafuta huwa yanachubua mkono, mkono anachubua. Kwa hiyo jitahidi wewe kidogo kuwa makini, anaweza kukuchubua kama utaweza kufanya hivi pia. Baada ya hapo nitazirudisha, ziko chache tu, zingine zote zimeiva vizuri. Baada ya hapo nitazikaanga tena nazo zitalipuka. Zikishalipuka zitakaangika vizuri. Hivyo taendelea tena na mambo yanayofuata. Umeona hapo, baada ya hapo kinachofuata ni unazigeuza geuza ili ziweze kuungua vizuri na baadaye zitalipuka. Umeona? Zitalipuka ili uweze kuendelea na nani nyingine. Kwa kama unavyoona hivyo.
Hizi korosho zangu zilizokuwa tayari naziandaa, naziweka kwenye chombo. Samahani, hapa ndipo pana makelele mengi mengi na imani unanisikia. Basi hivyo naweka kwenye chombo kwa tayari kwa kwenda kubangua tuweze kuzila, ili na wewe uweze kuziona hizi korosho. Haya, tunaendelea hapo chini pabichi pabichi kwetu mvua nyingi sana imenyesha. Kwa hiyo hivyo tumeingia na baraka zetu wakulima. Haya. Kwa hiyo hivyo naziandaa hivyo. Kumbuka zile zingine chache ziko jikoni. Kwa hiyo naenda kuzikaanga zile jikoni kama unavyoona hivyo, hizi ziko tayari hapo, nazisubiria tu zipoe kidogo ili niweze kuzibangua. Kuzibangua ni kule kuzipasua pasua. Baada hapo nitachukua moto unaowaka na uchukua huu unaweka juu hapo, utadaka. Umeona hivyo? Ya, hivyo. Utadaka hapo, afu nitazikaanga hizi ili mpaka ziungue vizuri, nikaziunganisha na zile zingine. Kwa hiyo nitaendelea kama hivyo, kama unavyoona hapo, nitaendelea kukaanga, kukaanga, kukaanga kama unavyoona hivyo. Hapa na hisi ziko tayari, nitaipua huo nani yetu hiyo gai letu au hilo sufuria letu la Kichina hilo, alafu nitakwenda ku kitu gani kinakukumbusha ukiona hilo gai? Sisi kwetu tunanikumbusha yani mtu ambaye mtaani mwenye hilo gai alikuwa anaonekana da mtu fulani hivi, yani acha tu, yani alikuwa kwanza senator yule. Kwa hiyo ni yeye anajiona hivyo. Kwa hiyo hapa nikapika awamu ya pili korosho zingine kama unavyoona hivyo, nikaandaa chombo changu tena hiki sasa kimepata moto, nikapika zile korosho ndogo kama unazikumbuka. Nilianza kupika korosho kubwa zile kukaanga, nikafika hizi korosho ndogo kama hizo unavyoziona hapo, nitaziweka hapo ndogo zote tutaweka hapo, tutazibangua ili tuweze kula. Siku yetu ukifika mgeni kama msimu wa korosho, basi tunamwandalia hivyo korosho ili aweze kuzila, kwa sababu sehemu zingine hamnaga korosho. Sehemu nyingi nimepita baadhi ya sehemu hakuna korosho, ila sisi kwetu zipo, na kama saizi tumeshauza tayari na tumeshatumia hela yetu, ila zipo chache kwa wale wajasiriamali wanazitunza, wanakuwa wanachoma kiasi, wanabangua, wanaenda kuuza kwa mafungu mitaani. Na tushaifanyaga sana hizo biashara. Hizi leo tu kwa ajili tu ya zawadi ambazo ndio kwa muda mrefu sijarudi home, kwa hivyo home hizi ni kama zawadi tu, nikaona sio mbaya nishie na subscriber wangu wapendwa siku zote ambao hamjawahi kuniangusha, hamjawahi kuniacha peke yangu hata siku moja. Kwa hiyo hivyo, kwa hiyo tunaendelea kama hivyo. Korosho hapo unaanza kuzigeuza chini, moto umeona hivyo umekorea vizuri mno. Kwa hiyo hapa juu pa inaendelea kuungua na huku wewe unaendelea kugeuza, unageuza geuza korosho zako ili ziweze kuungua vizuri, na sio kuungua sana. Zikizidi sana zile korosho ndani mnaungua hadi ndani, kwa hiyo unakuwa wewe mwenyewe unaziotea, na sio kuziotea, kuna ishara ambazo zinaonesha kwamba hizi korosho zimeiva tayari. Kwa hiyo hapo unaendelea kuzigeuza geuza kama hivyo. Zikisha iva kabisa, unachukua moto chini kule. Sometime yale matunda ambayo niliyatoboa yalikuwa madogo, yangekuwa makubwa moto unapenya wenyewe chini kule, unaungua hapo juu unadaka, alafu mambo mengine yanaendelea. Hizi korosho chache, ili gai kubwa unaweza ukaweka korosho nyingi sana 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 sana, alafu ukakaanga kwa pamoja na zikaungua vizuri na ukabangua, usirudie mara mbili. Yaani hizi nilikuwa na uwezo wa kurudia kukaanga mara moja tu na zikatoka safi tu. Kama una uzoefu wote, kama kuna kitu chochote nimekukumbusha, labda wewe umeshawahi kukaanga hizi korosho, unaweza kwa comment hapo chini ukataja ukatagi sehemu ambayo upo ambayo ulikaanga, iwe Tandahimba. Hii leo niko mkoa wa Ruvuma, wilaya moja inaitwa Tunduru, ndio nyumbani kwetu huko. Kwa hiyo utatagi sehemu ambayo upo, maana ni mkoa wa Mtwara, Lindi na Ruvuma kiasi ndio ambao wanalima sana hizi korosho, ila kuna Pwani, kuna baadhi ya mikoa pia wanalima. Kwa hiyo unaweza ukatagi sehemu gani ambayo uliona wewe ulikaanga hizi korosho au ulishakusimulia story kuhusu kwa kukaanga korosho kwa njia hii hapa ambayo tunaikaanga. Ila zile ambazo mnanunua kwenye mabasi zile zimekaangwa kwa mfumo wa kuchemshwa, ndio zile zipo vile, ila sisi huku zile hatuzipendelei sana, tunapendelea ambazo za kukaanga kwa mtindo. Umeona moto umedaka hapo kama unavyoona hivyo, kwa hiyo naendelea kuzikaanga hivyo. Hapa nizikaanga nikaziipua chini zikapoa. Kuna kipande sikuonyesha tena kwa sababu mimi mwenyewe ndo nyumbani nilikuwa nafanya hizo kazi. Nimeonyesha mwishoni kabisa jinsi ya kuzibangua. Niko na wadogo zangu hapo, kama utaziona utawaona hapo wanabangua hizo korosho. Hapo unakamata, unabangua. Unakuwa makini haikugongi. Umeona huyu haimgongi hapo mguu mkononi. Umeona mwingine akakadogo kabisa, kana miaka 4 hivi. Kwa hiyo wanakuwa wanazibangua hizo, wanabangua hizo korosho, tunapata hizo korosho. Umeona pale ndani inapatikana ile. Kwa hiyo mbanguaji yeye ndo anaamua korosho ziwe ndogo au ziwe kubwa. Akizipiga sana zinapasuka, zinakuwa ndogo ndogo. Kwa hiyo nadhani umeona hapo, hiyo ndio sufuria ambayo tunakwenda kuweka zile korosho ambazo zimebanguliwa. Tulipata nyingi hapa ni mwanzoni tu. Kwa hiyo tunakuwa tunabangua hivyo. Nachukua moja moja, unakuwa unapiga piga hivyo ili uweze kubangua.
Unabangua zote kama una watoto wamekuja kukutembelea hapo, kama walikuja kunitembelea walibangua zote zote zote, sikushika hata korosho moja kubangua. Hao watoto ndio wanabangua hapo. Kwa hiyo umeona kama hivyo, wao ndio wanabangua vizuri kabisa kama hivyo. Ile hizi korosho zinakuwa na layer, zikishabanguliwa basi baadaye ile layer inatolewa ile. Kuna layer fulani hivi, kwa wale wazoefu nadhani wanafahamu. Kuna gamba fulani linakaa juu pale. Kwa hiyo ile gamba pia huwa tunalitoa. Kwa hiyo tukishalitoa lile gamba ndio ile ndani unatumia kula. Unaona hapo anaitoa hiyo mzima kabisa hiyo. Anaenda kuweka kula, anaendelea kazi ya kubangua. Ni mtaalamu sana. Umeona anavyopiga hizo korosho, anabangua hapo. Kwa hiyo ndio, hey, mambo ya nyumbani hayo. Yapo hivyo. Hivyo. Hey, mnadhani mnamuona ni binti mdogo tu, miaka 4 hivi. Haya, kazi inaendelea. Wanaenda kubangua wako wengi wengi hivi. Haya. Ni hivyo tu basi jamani. Tutakushare tu hiki kitu, kama una comment hapo comment. Naitwa Mwalimu Saranga, siku njema.